Ni siku mbili sasa zimepita tangu mwanadada Nandy aweze kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini iliambatana na ujumbe ukisema hivi: wengine tumekuwa imara sababu hatukuwahi saidiwa tulivyokuwa dhaifu. Sasa hii captions, yani ujumbe huu ambao ameuweka hapa, umeibua maswali mengi sana kwa wadau mbalimbali, lakini pia hata ukipita kwenye comment zimekuwa ni nyingi sana, na mimi nikaona basi isiwe shida, wacha nikusogezee hapa nijaribu kukurahisishia ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kama kuna uwezekano pia nitakusomea comment baadhi tu ya zile ambazo mashabiki wameweza kucomment. Lakini swala kubwa ambalo limenifanya pia mpaka mimi nikuletee habari hii ni kuhusiana na marehemu Ruge. Tunafahamu kabisa marehemu Ruge ana mchango mkubwa sana kwa Nandy. Sasa mashabiki wamekuwa wakiuliza Ruge wapi? Tunafahamu kabisa Ruge amekusaidia na wengi wamejaribu kuhusisha na skendo za nyuma huko, lakini nisingependa niziongelee sana, lakini wengi wamekumbushia msaada wa marehemu Ruge kwa huyu Nandy. Sasa swali linakuja, watu walichokicomment, je, kinaweza kikawa kina ukweli au kimewagusa vipi mioyo ya watu wengi? Maana yake tunafahamu katika historia Nandy amesaidiwa sana na marehemu Ruge, lakini hata pale kwenye msiba ulipotokea wa marehemu Ruge, Nandy ni moja ya wanamuziki walioguswa sana, na hata tunafahamu baadhi ya kumbukumbu huwa anakwenda kwenye kaburi la marehemu Ruge kwenda pale kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho au salamu za kuendelea kumkumbuka marehemu huyu Ruge. Sasa story ambayo nataka nikuletee hapa ni hii ya mashabiki, na nitajaribu kusoma comment baadhi tu. Wengi wameandika kwamba bwana, umeshamsahau Ruge. Tunafahamu Ruge ndo alikutoa, lakini leo haupo tena kumshukuru wala kuonyesha ni jinsi gani mchango wake kwako. Kuna mwingine hapa anasema tunajua Ruge ni moja ya watu waliokusaidia, lakini leo unamkana, kweli wewe sio mtu mzuri. Nadhani hizi comment zinakupa picha ni kitu gani ambacho Nandy kina msibu huko kwenye upande wa comment za mashabiki zake. Sasa Nandy akaona isiwe kesi bwana, amerudi kwenye Insta story na kuweka ujumbe ambao ujumbe huu sasa unaambatana na hizo comment au unalenga kwenye hizo comment za watu tofauti tofauti, na kuna comment nyingine ziko positive unajua tena, na kuna comment nyingine ndio hivyo ambavyo hata kuzisoma hapa ni ngumu kweli kweli. Sasa nitakusomea kile ambacho Nandy amekiandika hapa. Ameandika hivi: caption yangu ya mwisho, naona comment nyingi zinamzungumzia mtu ambaye wala sijamaanisha yeye. Hivi kwa nini watu wengi humu mtandaoni huwa hamjipi muda wa kuchanganua jambo, au kama hujaelewa jambo lazima ucomment? Jamani, mbona kuna watu wana akili timamu na waelewa tu. View mbele uone comment. Yani hapa anamaanisha sasa endelea kwenye hiyo Insta story inayofuata ili uweze kufahamu ni watu wangapi ambao wamecomment katika positive ways ambazo yeye alikuwa anazihitaji. Ukiona hapa kuna comment inasema hivi: ushamsahau mwaya wetu, mara hii usisahau hadi ukashindwa kuimba msibani. Da, I say. Mwingine huyu hapa akacomment tena hivi: rest in peace Mtahaba, peace yako ishasahau msaada wako. Sasa hivi ni vitu ambavyo amevicomment na amevishare mwenyewe huyu wa kuitwa Nandy. Sasa kuna huyu hapa ambaye ameweka comment ya tofauti kidogo na yeye ameshare ili kuweza kuchanganua mawazo ya watu tofauti tofauti. Huyu yeye ameandika hivi: Ruge alimsaidia kipindi ambacho hakuwa dhaifu, ila naye alikuwa na nguvu na uchu kufika hapo alipo sasa hivi, na ukisaidiwa ukiwa upo imara kufikia malengo ni kugusa tu. Sema wengi wanaosaidiwa wanategemea kila kitu kufanyika, na pindi ule msaada unapofikia kikomo, nawe ndio ukomo wa mafanikio. Well said Nandy. Huyu amejaribu sasa kuonyesha kwamba wale mashabiki ambao wanadhani labda Ruge ndo aliweza kumtoa Nandy kutoka kule kwenye sehemu dhaifu, maybe huenda sio hivyo. Kuna sehemu tofauti tofauti mtu anapitia. Labda Nandy alikutana na Ruge kipindi ambacho kidogo ameshaanza kujulikana, lakini kuna maisha yake mengine ya huko nyuma kabla hajakutana na Ruge. Na hiyo nadhani ndio comment ya huyu mwanadada hapa ambaye amecomment, inamaanisha hivyo kwenda kwa Nandy. Na nadhani kwa mashabiki wengine ambao watakuwa wameelewa tofauti, basi kwa hichi ambacho na kiongelea hapa mnaweza mkamuelewa Nandy ni kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha. Lakini pia amewasihi, unajua sio lazima comment au uweze kutoa maoni pale unapoona hichi kitu hakija kuingia vizuri. Hem, jaribu kukifuatilia na ukijue, then unapokuja kutoa maoni au unapokuja kucomment, basi unajua ni kitu gani ambacho unaenda kukicomment. Bwana, hii ni Msasa Media na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.